Wewe uliyeko hapa na wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, tumekuwa na maombi ya wiki mbili mfululizo kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania. Sio tu kwa ajili ya pandemic ambayo imezua balaa kwa watu wengi duniani, lakini kwa ajili ya mambo mengi tu ya kitaifa kwa ujumla. Na leo ni timisho, leo tarehe 12 ya mwezi huu wa 4, ambao pia tumeunganisha na ufufuko wa Yesu. Huku tukijua tunapomaliza katika siku hiyo ufufuko, na mambo yote katika taifa yaliyolala yanafufuka pia. Sasa kwa kuzingatia kwamba leo tunamaliza, tumefanya mambo makuu matatu. Kwanza, tumekuwa na mfungo wa kuombea taifa. Lakini pili, tumekusanya mahitaji na kwenda kuwapa wahitaji. Jumamosi ya tarehe 11 ambayo ni jana, tulienda kwenye vituo tofauti vya kugawa mahitaji kwa watu ambao tunajua kwa muda huu ambao kuna hofu ya corona, watu wengine hawawezi kutoka na kupata mahitaji yao, watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tumekuwa katika vituo hivyo kugawa misaada. Kwa nini tumefanya hivyo? Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya kwamba sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, zimefika mbele za Bwana. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili maombi yetu yaambatane na sadaka. Lakini sio hiyo tu. Jambo la tatu ambalo tumelifanya katika maombi haya ya taifa, tumetunga wimbo maalum. Waimbaji hapa kanisani wametunga wimbo maalum ambao ni wa kuliombea taifa. Ndani ya wimbo kuna maneno ya kuliombea taifa. Kwa hiyo leo tunapomaliza maombi haya, pamoja na kwamba tunamaliza kwa maombi, tutaweka na wimbo wetu na tutaimba wimbo kwa ajili ya kulibariki Tanzania. Ninaomba uliyeko hapa na wewe unaniangalia ushiriki mpaka mwisho, na Mungu akubariki. Hayatoshi kwa Yesu, yanatosha tu kwenu. Leo tutakuwa na somo la mwisho kabisa ambao utatupeleka kwenye maombi. Somo hili linaitwa sehemu ya makimbilio. Sehemu ya makimbilio. Hebu tamka kama umenisikia. Place of refuge. Sehemu ya makimbilio au place of refuge ni sehemu gani hii? Na kwa nini ni sehemu ya makimbilio? Sehemu ya makimbilio ni mahali pa kwenda kujihifadhi wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa vitisho, wakati wa dhiki, wakati wa uhitaji. So hiyo ndo sehemu ya makimbilio. Na sehemu ya makimbilio tunapoenda, au mwanadamu anapoenda sehemu ya makimbilio, huwa kimsingi anatafuta mambo makuu matatu. La kwanza, anatafuta amani. Mtu anakimbilia sehemu fulani atafute amani. Lakini ya pili, anakimbilia hiyo sehemu apate ulinzi. Lakini anakimbilia hiyo sehemu apate mahitaji ya kimaisha. Lakini ya nne, anatafuta haki. Kuna baadhi ya maeneo ambayo watu wanakimbilia wapate haki zao, kwingine hazipo. Kwa hiyo anakimbia maeneo mtu fulani apate amani, apate ulinzi, apate mahitaji mengine ya kimaisha na apate haki. So hii inaizungumza kwa kuangalia Biblia, pia ina match na maisha yetu ya kila siku. Na sehemu za makimbilio ni zifuatazo. Sehemu ya kwanza ya makimbilio inaitwa mikononi mwa Mungu, au kwa ufupi kwa Mungu, lakini term nzuri ni mikononi mwa Mungu. Kumbuka maandiko yanasema, nimekuchora na nimekuweka katika vitanga vya mikono yangu. Vitanga ni hivi hapa, hivi. Kwa sehemu ya kwanza ya makimbilio ambayo kila mwanadamu hakikishe anayo, sehemu ya kwanza ya makimbilio maishani mwako, lazima uangalie niko mikononi mwa Mungu. Hapa ndipo kuna amani, hapa ndipo kuna ulinzi wa kweli, hapa ndipo pana mahitaji unayotaka, na hapa ndipo pana haki yako. Mikononi mwa Mungu. Sehemu hii mikononi mwa Mungu tunaweza kuangalia mifano yake katika maandiko yafuatayo. Yeremia 16:19 kwa haraka haraka. E Bwana nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu. Kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia, wakisema baba zenu hawakurithi kitu ila uongo, naam ubatili wa vitu visivyofaa. Pointi yangu muhimu pale ni mstari ya mwanzo ya kwamba Mungu ndiye kimbilio tena pia la mataifa. Kimbilio la kwanza maishani mwako, hesabu uko katika hatari kama una Mungu. Hesabu katika shida kama una imani katika Mungu. Kimbilio la kwanza ni kwa Mungu wetu. Na hii nisema hivi, unapopata shida yoyote, kabla ya kumkonsati mke wako, kabla ya kukonsati mumeo, kabla ya kuitaka msaada wa mjomba, rafiki, mpenzi, ninakushauri huo unaanza kwa Mungu. Tatizo kubwa la wanadamu, Mungu anakuaga baadaye. Maisha yako wewe jitrain, anza na Mungu. Zaburi, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu. Umeona neno kimbilio? Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nimeeleza ya mwanzo, watu wanakimbilia sehemu kwa sababu kuna mateso, na kama kuna mateso wanaenda kufanya nini kule ili wapate amani au haki? Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Piga kelele, Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa kati ya mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Kwa nini Mungu anasema mambo ya vita na kadhalika? Anajaribu kutuonyesha shida iliyoko na kuturudisha mstari wa kwanza na wa pili kwamba yeye ndiyo nani? Kimbilio. Hii Zaburi inajaribu kuonyesha shida zilizoko duniani, mateso yaliyoko duniani. Inavyoonyesha shida zilizoko, inasema jibu ni Mungu ndiye nani? Kimbilio. Nao angalia Zaburi ya 27. Unaona? Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Hii ndio inaitwa kimbilio. Na kuhakikishia, unaweza kuwa unatembea hivi, ukiwa Mungu ndio kimbilio lako, mabaya yanaweza kuwapata wengine around, watu wakashangaa wewe una smile. Mabaya yanaweza kutembea kwenye nyumba, kwenye mtaa, wanakuuliza mwenzangu wewe unaishi wapi? Mungu kama ni kimbilio, watalia pesa wote, watalia ukata, watasema hakuna pesa. Wanashangaa wewe unaendelea na maisha kama kawaida.
Oh yes.
Kitu gani kinatokea? Mungu ni kimbilio lako.
Oh yes.
Watu wana hofu, watu wanalia, watu hawajui kesho yao, lakini wamchao Bwana, wamchao Bwana, wamchao Jehova, wamchao Bwana.
Oh yes.
So kuna haja ya kumfanya Mungu kimbilio. Na kama unajua Mungu ni kimbilio lako, acha hofu. Wahofia wengine sio wewe, walie wengine sio wewe, wataabike wengine sio wewe, wawe na tabu wengine sio wewe. Kwa nini? Mungu ni nani kwako? Sijakusikia. Mungu ni nani kwako? Kila mtu ajitahidi na kujikagua. Mungu ni kimbilio lako. Zaburi hiyo 31:20, utawasitiri na fitina za watu katika stara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Kila anayekutolea maneno, kila anayekutolea ndimi ndimi, unalo kimbilio ambalo ni Bwana, unalo kimbilio ambalo ni Jehova, unalo kimbilio ambalo ni Mungu aliye hai. Watu wa Mungu waseme haleluya. Mwambie mwenzako, ndimi ni wale wanaochonga, ufiki popote. Wengine wamesema utakufa, wengine wamesema umalize masomo. Sema Biblia inasema atanistiri kwa wale wenye ndimi mbaya. Natamka siku ya leo, ikiwa ulinenewa mabaya ukiwa tumboni, ukiwa umezaliwa, ukiwa shule, ukiwa mdogo, ikiwa ulinenewa mabaya, Five, mwambie hey, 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 hey. Umefichwa na Yesu, usiogope. Umekaa hapa unajua ni wangapi wanaoishi ufe. Umekaa hapo unajua kuna watu wangapi wanaongea huko malizike. Haitafanikiwa. Maneno yao hayatatimia. Hayatatimia kwa Yesu. Karos kabahata bahida. Inda kasupri idi amande. Hofu mwisho. Hofu mwiko. Tuko mikononi, angalia, tuko kwenye vitanga vyake, kwenye mikono yake. Alafu Mungu anasema hivi, Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba tukiwa na Kristo. Kwa hiyo ili watupige sisi, magonjwa tupate sisi, balaa tupate, wamtoe kwanza Yesu, wamtoe na Baba, watoe na kiganja chake, wataweza? Watu waseme haleluya na vigelegele. Sakupri idi amande esupra idi abado. So Jesus. Aha. Nao tuangalie Mithali 18 mstari wa 10. Ni unabii uliokuwa unamzungumza Yesu ajaye. Unapoona sehemu anasema Lord au Bwana, ujue anamrifaa Yesu. Maana Yesu ndiye anaitwa Bwana. Bwana na Mwokozi. Huo ulikuwa ni unabii wa Agano Jipya. Japo ilikuwa ni katika Agano la Kale, walikuwa wanaongea mambo ya ajabu. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia. Kumbuka tunajifunza sehemu ya makimbilio. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Nataka kila mtu kwa nguvu aseme Jesus. Sema tena. Sema tena, mkono wako juu. Sema tena. Sema tena. Na nikwambie, unapojikutana kuna vitu ambavyo havieleweki katikati, wewe piga jina Jesus, piga moja tu. Kwa katika ulimwengu wa roho, unaposemaga Jesus, huwa kitu, kuna mambo mengi yanatokea, lakini moja wapo ni nini? Ngome. Kumbe nikisemaga Jesus, usiseme kwa mazoea, usiseme kama mtindo. Ukiona kuna shida, hata kama unaona kuna ajali mbele, wewe sema tu Jesus. Ukisema hivyo kuna ngome inatokea. Ni ngome ya shaba sijui, ni ngome ya chuma sijui, ni ngome ya wingu sijui. Nachojua kuna ngome kwenye jina la Yesu. Karomo usikania bahatatia. Unalo jina la Yesu. Kwa jina la Yesu unayo ngome. Najua mnatumia jina la Yesu sana kukemea mapepo, ni sawa kabisa, lakini jina la Yesu pia ni ngome yako na watu ulio nao na sehemu ulioko, ifanye kuwa kimbilio. Ndio maana Yesu alisema katika kitabu kile cha Mathayo 11, njooni kwangu ninyi nyote. Neno njooni maana kimbilieni kwangu. Wapendwa, tuna kimbilio. Kwa nini unahuzunika kama watu wa dunia? Wao wanataabika sasa hivi, watu kwenye mitandao wanatafuta idadi ya watu wanaokufa, na wewe unatafuta ya nini? Unalo kimbilio. Wewe ndio kuatia moyo. Wewe ndio kuatia moyo. Nao tusome wote. Nataka kusoma kwa nguvu. 1 2 3. Nami nitawapumzisha. Nimekuambia kwamba kwenye kimbilio watu wanatafuta sehemu ya kwenda kutafuta nini? Amani. Peace and rest. Wanatafuta amani, haipatikani kwa boyfriend. You will be disappointed one day. Wanatafuta amani, haipatikani kwa rafiki, utasalitiwa siku moja. Wanatafuta amani, haipatikani kwa wazazi, watafariki siku moja. Yupo Yesu anayedumu hata milele, ambaye leo ni Pasaka tunasema amefufuka. Yu hai! Yu hai! Yu hai! Yu hai!
Jesus.
That's my boss.
Kimbilio. Umeelewa hilo kimbilio? Kimbilio lako la kwanza ni nini? Unakimbilia kwa nani? Nakumbuka mwimbaji mmoja wa zamani alisema, nimkimbilie nani? Yeah. Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Kimbilie nani? Yeah. Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Wakati wa mateso, wakati wa taabu, wamkimbilia nani? Mwokozi wako yeye.
Kimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Wakati wa shida, wakati wa machozi, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu yeye.
Kimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Wow. Unaye Yesu? Unaye Yesu? Basi amani iwe nawe. Amani iwe nawe. Kimbilio la pili. Kimbilio la pili kwa mjibu, naongea kwa mjibu wa Biblia. Kimbilio la pili ni kimbilio la watu wa Mungu au mtu wa Mungu. Mungu alipotuokoa hatukupaswa kuishi. Tulitakiwa, kwa sababu tumeokolewa na dhambi zimefutwa, pale pale unapomaliza toba uende wapi? Lakini Mungu hakutambua kuna wengine. Nataka ujue dhumuni lako la kuishi. Kuna somo wanafundisha madhumuni ya wewe kuishi. Na majuzi hapa niliwaambia kuna madhumuni mangapi makuu mangapi? 7 kibiblia ya wewe kuishi. Moja nilizungumza juzi, leo ndagusia jingine. Moja wapo madhumuni makuu 7 ya kuishi. Moja wapo dhumuni ni wewe kuwa kimbilio la wengine. Inasikitisha jinsi ulivyookoka, inasikitisha tangu mpokea Yesu Kristo haujui huwe kimbilio la mtu yote. Na maandiko yamesema nimekuweka hapo kuwa nuru ya ulimwengu. Hakuna kinachoniuma sasa hivi kulingana na hii hali inayoendelea hapa duniani. Na Wakristo nao wako kwenye fear. Sasa ulimwengu utoe wapi suluhisho? Wakristo wanategemea ulimwengu utoe suluhisho. Kazi yetu nini sasa? Kimbilio la pili ni ya mtu wa Mungu au watu wa Mungu. Ninaposema watu wa Mungu maana yake kanisa. Mtu wa Mungu ni wewe kama wewe. Na hii kanisa naosema, najua hata wewe mmoja ni kanisa, lakini nasema kanisa kama kusanyiko au mwili wa Kristo kwa ujumla. Hili ndio kimbilio. Watu wanatakiwa wategemee sisi, lakini we are in great fear. Tuko kwenye hali ambayo hata tukiulizwa unaweza kuniombea, wanasema hapana, huna nguvu. Sisi ni kimbilio. Na nawakumbusha Wakristo, nawakumbusha watu wa Mungu, nakukumbusha wewe mmoja mmoja, wewe kama wewe. Taifa linaweza kuponywa hata na wewe mmoja hapo. Hujaona habari za Daniel? Hujaona habari za Daniel? Unaweza kuwa Daniel wetu na wewe. Kwa usiangalia, usitafute wingi. Kuanzia wewe mmoja unaweza kuwa kimbilio. Anayeamini hivyo angesema amina vizuri. Unaamini wewe ni kimbilio? Unaamini wewe ni kimbilio? Yeremia 5:1. Hebu angalia ile andiko. Yeremia 5, nimekuambia tu kwa nini watu wanakimbilia sehemu? Kwa sababu kuna majanga. Yeremia 5:1. Pigeni mbio huku na huku. Pigeni mbio Tanzania yote. Nendeni Yerusalemu, nendeni hata Dar es Salaam. Mkaone sasa kujua na kutafuta katika viwanja vyake kwamba waweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Kama ingekuwa ni andiko la Dar es Salaam, nendeni Temeke, nendeni Kinondoni, nendeni Kigamboni, na pote maeneo yote, tafuteni mtu, sio wawili. Anasema akipatikana mmoja Yerusalemu, akipatikana mmoja Yerusalemu, na iponya Yerusalemu yote.
Oh yes. Oh yes.
Kumbe mmoja anatosha.
Oh yes.
Kumbe mmoja anatosha. Kumbe mmoja anatosha. Kumbe wewe unaniangalia unatosha.
Mmoja mwenye haki, mwaminifu, amtafutaye Bwana, nitaponya mji mzima wa Yerusalemu. Hebu fikiria Yerusalemu ina watu wangapi? Alafu Mungu anasema akipatikana huyu, huyo mmoja ni wewe. Amepatikana. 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 Kama ni wewe sema niko hapa. So Biblia inasema mji mzima unaweza kufanya kimbilio kwa mtu huyu. Alafu nyie mko wengi na mnaogopa. Nchi nzima hii ina Wakristo wangapi? Achana na neno Wakristo, ile ina wacha Mungu wangapi wanaomtafuta Bwana? Ina watumishi wangapi? Inao maskofu wangapi? Inao manabii wangapi? Inao mitume wangapi? Inao wainjilisti wangapi? Inao wachungaji wangapi? Inao waombaji wangapi? Inao waabudu katika kweli wangapi? Kama mtu mmoja anaokoa mji mmoja, tutashindwa kuokoa nchi na mipaka yetu? Tunashindwa. Tunashindwa. Inuka, acha kujidharau, inuka. So Mungu ameweka mtu wake au watu wake kwa nini? Tusifanye makosa aliyofanya Abraham. Abraham naye msoma ambaye ni baba yetu wa imani aliwahi kufanya kosa moja. Moja hapo makosa aliyofanya, alifanya hili kosa. Tusifanye kama Abraham. Hebu nikupe story hii. Nafikiri inaeleweka hii story ya kitabu cha Mwanzo 18, 20 mpaka 32. Unaweza kuandika afu nitakusimulia. Maandiko yanasema kulikuwa na maovu yamezidi katika mji wa Sodoma na Gomora. Maovu yalipozidi katika Sodoma na Gomora, Mungu akachukizwa. Akasema nitaenda niuangamize huu mji. Lakini Mungu huwa hatendi kabla ya kuwashirikisha watu wake. Mimi nawaambia hata hili janga mnaona linaendelea. Mbona watumishi wengi duniani waliwahi kuongea? Hakuna kitu kinafanyika duniani bila Mungu kusema, isipokuwa watu wamefunga tu masikio na macho yao wasione. So Mungu kabla kwenda kuharibu Sodoma na Gomora, akaona mshirikisha nani? Abraham. Abraham akaanza maombi kama sisi tulivyo kwenye maombi leo. Akasema hiyo Sodoma na Gomora inayoenda kuangamizwa ni naye ndugu yangu nani? Lutu. Kwa hiyo akawa hapendi mji uangamizwe, lakini maombi yake hakuwa mazuri. Akamwambia yule malaika, wakiwemo 50 utaangamiza? Malaika akamwambia wakiwemo 50 siwezi kuangamiza. Abraham akawaza, 50 labda hawafiki. Akamwambia wakiwemo 45, wakipungua watano, utaangamiza mji wa Sodoma na Gomora, miji hii? Malaika akamwambia siwezi. Abraham akawaza, hapana. Akamwambia nisamee, nitaongea tena. Wakiwemo 40 utaangamiza mji? Akasema hapana. Abraham akawaza 40 wanafika kule? Maana wale watu ni hatari sana, kila mtu anafanya yake. Akateremsha, akasema sasa hivi siteremshi tano tano. Akasema wakiwepo 30 utaangamiza? Malaika akamwambia wakiwemo kwa sababu ya maombi yako. Na hii ni kweli, kwa sababu ya maombi ya Abraham. Kwa maombi yako wakiwemo 30 hatuangamizi mji. Abraham akawaza, huenda wakakosekana. Abraham akasema wakiwemo 10 utaangamiza? Malaika akasema wakiwemo 10 kwa sababu ya maombi yako hatutaangamiza. Which means maombi yake Abraham yaliishia kwa watu wangapi? Bila kujua hawafiki. Kwa hiyo Abraham alitakiwa aseme hivi, akiwemo mmoja, mji wa Sodoma mpaka leo usingeangamizwa. Mungu angetafuta namna nyingine ya kuondoa maovu yao kwa toba bila kuchoma. So katika mafundisho ya Sunday school tunawafundisha kwamba mji ule uliunguzwa kwa sababu ya dhambi zao. Katika mafundisho yote waliokuwa tunawaambia uliangamizwa kwa sababu ya Abraham. Kwa watu ambao ni mafundisho yao ya chini, sio kosa, ni sawa. Tunawaambia hii pandemic inapiga watu kwa sababu ya nini? Ya maovu yao, ni kwa sababu ya maovu ya dunia, ni sawa kabisa. Ila kwa waliokuwa wanaenda mbali zaidi hapo, watasema ni kwa sababu ya waombaji wamefanyaje? Wamelala. I'm telling you the truth. Kwa sababu wewe umewekwa kuwa nuru. Limetoka wapi giza? Which means kwenye taa yako hakuna mafuta, na mafuta ni maombi na haki. Either umeacha haki au umeacha maombi, kati ya mawili. So tumewekwa kuwa kimbilio la watu. Jamani, usiangalie umezaliwa ukoo gani. Haya yanawatesa nyie. Usiangalie umeokoka lini. Wewe ni kimbilio la watu. Una Mungu mkubwa sana. So Abraham alipoishia 10, Sodoma na Gomora ikaangamizwa kwa sababu maombi yake yaliishia kwa watu wangapi? Unapoombea taifa hili, sikuoni, unapoombea taifa hili, Usiishie kwa kuombea viongozi wa nchi peke yao. Ombea raia, ombea na majambazi, ombea na makahaba, ombea na kila mmoja. Include kwenye prayer kila mmoja. Maombi yako yatawafanya wengi wapokee kimbilio, wapokee ngome. Kama unanielewa sema nimeelewa mtume.
Nimeelewa mtume.
Mtu mwingine alifanya makosa, Yona. Kosa la Abraham na Yona ni tofauti. Kosa la Abraham akuomba maombi ambayo yanawafaa wote. Kosa la Abraham na sisi tunalifanyaga, tunaombeaga watu baadhi, my family. No, ndo maana hii sio bendera ya familia, hii ni bendera ya taifa zima.
Oh yes.
So maombi yako lazima yatambae kwa taifa zima, mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote, kaya zote, mtu mmoja mmoja, jinsia zote, rika zote. So kosa la Abraham ni kuomba na kuishia 10 wakati wenye haki hawafiki 10. Kosa la Yona ni jingine. Yona alitaka kuangamiza watu wakati watu hao walikuwa wanamtegemea yeye. Yona alitaka kuangamiza watu kwa sababu alijichanganya, alikosea. Mungu alimtuma kahubiri Ninawi aende kuokoa ule mji, kwa sababu mji mzima ungeokoa kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa nani? Yona. Sasa Yona hakwenda Ninawi, akakimbia Tarshishi, akaingia kwenye merikebu. Alipoingia kwenye merikebu akawapelekea matatizo watu kwenye merikebu. Kuna watu hapa familia yenu ina shida kwa sababu yako wewe Mkristo. Kuna vitu hauko sawa na Mungu. Mnisikilize, ni neno sio zuri sana, ni neno halifai sana, lakini sina namna, lazima niliseme. Kuna wengine ndugu zako wapagani hawajatoka kimaisha mpaka leo, sababu ni wewe. Kuna taasisi unafanya kazi, kuna kampuni upo, kuna ofisi upo. Ofisi ile Mungu hajakuweka kwa ajili ya mshahara. Mshahara ni kitu cha ziada ili uendelee kukimu maisha yako. Lengo kuu Mungu kuweka mahali ni umulike nuru yake. Masikitiko makubwa, kuna watu wengine mko kwenye ofisi hawajui kama umeokoka, hawajui kuona Biblia. Wakati wanapiga stori zao za kiujinga chafu, unachangia. Ofisi ile nuru hakuna. Shida ni wewe. Unasahau Mungu amekuweka kama kimbilio. Unasahau watu na vitambi vyao, watu na degree zao, watu na usomi wao na profesa. Mungu amekuamini wewe hivyo wakukimbilie, lakini haujitambui. Yona akasababisha balaa moja Ninawi, na sasa hivi akasababisha balaa jingine kwa sababu hayuko sawa na Mungu, amekimbia wito wa Mungu. Sasa Yona akaingia kwenye merikebu. Kumbe kuna ndege nyingine tunazisababisha sisi majanga. Maandiko yanasema Yona akiwa kwenye chombo, nisikilize uone unavyoharibu familia yako. Yona akiwa kwenye chombo kile, chombo kilikuwa salama kabla ya Yona. Safari zao zote walikuwa wanasafiri vizuri. Ila hii safari Yona alipoingia, ambaye itakiwa apeleke nuru, akapeleka giza. Giza Yona amelitoa wapi? Amekosana na Mungu. Haya mabalaa yanayopiga watu, kuna mahali hatujakaa sawa. Maandiko yanasema Yona alipoingia kwenye boti, pakawa na dhoruba kubwa, pakawa na mawimbi. Wale watu wakasema hatujawahi kuona mawimbi kama haya. Nani kasababisha? Walijua wale watu, sijui nani aliwapa akili. Najua walikuwa na wapagani, lakini nadhani Mungu alikuwa anawatumia ili kuongea na Yona. Hatujawahi kuona hii balaa. Tumezoea maji ni mabaharia, lakini hatujawahi kuona hii kitu. Maandiko yanasema wakapiga kura, tuangalie ni nani ametuletea shida. Ukweli ile haikuwa kura, walifanya tu ili kukava, ila walikuwa wameshamuona mgeni ambaye hawamjui. Ila yule mgeni ile asijisikie vibaya, wakajifanya wanapiga kura. Alafu baadaye wakasema kura imekuangukia wewe. Alafu ukitaka ujue walikuwa wameshamjua, akamwambia hatukujui, huyu nani? Hii kitu sio nzuri inayoongea sasa hivi. Kuna watu kama wangejua huko nje wangetupiga mawe sisi hapa. Wanaumia kwa sababu yetu sisi. Wao sio nuru, ni sisi. Tulitakiwa kuwa sisi mstari wa mbele kuokoa, lakini mpaka wanapigwa tulikuwa hatujui. Hakuna kujitetea wewe Mkristo. Usiseme ni maovu yao. Wewe ulikuwa wapi? Kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Nataka kila mtu anisikize kwa makini, wewe uliyeko hapa na unayeangalia kwenye mtandao. Pengine taabu inaendelea kwenye familia yako, kwenye kampuni, kwenye shule, kwenye ofisi, kwa wenzio, kwenye kikundi hicho, wewe ndio chanzo. Hebu angalia maandiko. Basi nahodha akamwendea akamwambia, "Huyu nani?" Anamwambia nani? Yona. "Huyu nani?
wewe ulalaye usingizi. Neno usingizi katika tafsiri ya kiroho, wakati nahubiri ujumbe wa corona wa mwanzo nikasema kanisa limelala, kuna watu waliinuka sana na kunitukana. Ukijana mdogo anasemaje kanisa limelala? Anatudhalilisha. Tumelalaje? Kama Yona alilala nabii, sembuse wewe mwinjilisti. Basi nahodha akamwendea akamwambia, u nani wewe ulalaye usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako. Kama anasema amka ukamuombe, usingizi ule usingizi manake nini? Hakuwa anaomba. Hiyo ndio tafsiri ya usingizi. Kama kanisa liombi, chombo kinazama, nchi inazama. Mungu ametuweka kuwa makimbilio ya mataifa. Nimeona Wakristo wamekazana, maovu yamezidi duniani, kuna malesbian, kuna mashoga, ni sawa, lakini kwa upande wako wewe umelala. Kosa lako ni kulala, hauko sawa na Mungu kwenye prayer. Kosa la pili, umekimbia wito. Mahali pa kuhubiri hujahubiri, nenda Ninawi, unakimbia Tarshishi. Shuhudia mwenzio kazini, wewe unapiga story tu za wanamuziki. Kuna mahali umekimbia huduma Ninawi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe uliye na usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Let me tell you, hakuna andiko linalosema Yona aliomba. I will show you. Kilichohitajika pale simply ni Yona kufanyaje? Did he pray? Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Unaona ninachokisema? Haiwezekani mumwambie mtu kwamba tuombee Mungu wako atuponye, alafu baadaye mseme tupige kura nani ameleta mabaya. Walikuwa wameshamjua. Kwa hiyo ilikuwa ni zuga tu. Sasa tushajua ni huyu. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Wakristo muda huu mnahubiri mabaya yametupata kwa sababu ya vuta bangi, mabaya yametupata kwa sababu ya mabaya ya dunia, mabaya yametupata kwa sababu ya wasanii. Mnaongea ndio, inawezekana ni kweli, lakini nyie mbona mjisemei? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Anamcha Bwana, walimuomba aombe, hajaomba. Na wewe unamcha Bwana lakini uombi, unasubiri balaa. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili uliolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Which means baadaye akawaambia ukweli. Jamani, mimi nimemkimbia Bwana, nimejiepusha na Bwana. Umejiepusha na Bwana mara ngapi? Mara ngapi amekuita uhubiri? Mara ngapi amekuambia ufunge? Mara ngapi amekuambia wape watu misaada? Mara ngapi amekuambia fanya vile? Unavyofanya vile hasira inakuja, si kwako tu, kwenye boti nzima, kwenye familia nzima, kwenye ofisi nzima, wanapigwa hata wasiokuwemo, kwa sababu haujamulika nuru kama ulivyotumwa. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Jamaa baadaye aanze kuomba, yuko kimya bado. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, bora nife kuliko kuokoa watu. Bora nife watu this guy. Akamwambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. At least nampa credit Yona kwa kujua yeye ndo chanzo cha gharika, yeye ndo chanzo cha tufani, yeye ndo chanzo cha dhoruba. Lakini kanisa leo aliweza kusema sisi ndo chanzo cha mabaya. Tunatafuta sababu somewhere. Tulikuwa wapi wakati tuna plan hizo mambo? Hata kama umepandikiza, tulikuwa wapi? Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa na shamba jema. Alipokuwa na shamba jema, akapanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini alipolala, adui akaja akaweka magugu. Magugu yaliwekwa mtu alipolala. Kuna mahali tumelala, hii ninaiongea tena na tena, na lazima tuamke. Naongea mambo ya msingi sana kwa nchi na kwa Wakristo wanaonisikia. Ukiyachukua tangu somo langu la kwanza ukatendea kazi, mabaya yataondoka. Mabaya yataondoka. Sikusikii. Mabaya yataondoka. Sioni mkono wako. Mabaya yataondoka. Namshukuru Yona kwa kitu kimoja, kwa kujua mimi ndio chanzo. If Ifike mahali ukue kiroho, ujue hii nyumba iko sawa sawa, hii familia kuna somewhere nimekosea, siko sawa, sijasimama kwenye zamu yangu, sijaomba ipasavyo, sijaongoza watu katika haki, sijawaambia neno la uzima. Ifike sehemu ujikague wewe kabla hujahukumu ulimwengu. Mimi nataka kuishia hapo kwa habari ya Yona. Nani amejifahamu yeye ni kimbilio? Wewe ni kimbilio? Wewe ni kimbilio? Wewe ni kimbilio? Ngoja nikuonyeshe jambo la ajabu. Angalia Mithali 11. Biblia inasema mji hutukuzwa. Neno mji linalozungumzwa hapa inaweza kuwa na tafsiri nyingi. Inaweza kuwa mji kama mji city, yes. Lakini maandiko yanaposema mji wakati mwingine inalifaa family, vyovyote sawa. Maandiko yanasema mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha waovu. Which means kwa lugha nyingine, mwenye haki, naongeza point ya pili hapo. Mwenye haki akiwa eneo fulani, familia fulani, mji fulani, nguvu yake inapaswa kuzidi waovu. Problem ni pale ambapo wachawi wana nguvu kuliko Wakristo. Pakiwa na hawa waovu, wicked people, vinywa vyao vinaweza kunena, wanatangaza madhara na yanakuja. Pakiwa na watu wana mipango mibaya, hata hizi tunazoziona pandemic nyingi zinatengenezwa, wala hiyo sio siri. Lakini nasema vinywa vya waovu vinapindua mji. Angalia dunia inavyopinduliwa kwa ujinga wao. Japo kesho na kesho kutwa wanakuja wanajifanya na solution, but wanajua wao. Hebu angalia wanavyopindua. Je, kama tungetangulia sisi wenye haki tukatamka amani, mipango yao isingetimia? Kimbilio la tatu, na hapa ndo nitakumalizia ujumbe wangu leo. Kimbilio la tatu ni nchi au mji. Tuanze mji. Mji au nchi. Kimbilio la tatu ni mji au nchi. Kumbuka ninatoa reference za Biblia. Mungu ameweka a certain anointing kwenye miji au nchi. Ni Mungu anayetoa hiyo. Sio mipangilio yao ya siasa, sio ujuzi wao wala akili zao. Hii sasa ndio inatuleta leo kwa nini tunaomba kwa ajili ya taifa. So Mungu katika Biblia utaona aliwahi kuchagua miji akaifanya kuwa makimbilio. Aliwahi kuchagua nchi akaifanya kuwa makimbilio. Kwa wale ambao walijifunza somo langu lililopita niliposema unabii juu ya Tanzania, watanielewa vizuri ninapoenda kuongea hii topic. Ndio maana kuna umuhimu wa kufuatilia masomo ya nyuma. Huu ni mwendelezo tu. Mungu kuna miji ameifanya kuwa makimbilio. Hesabu 35. Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji sita. Itakuwa miji sita ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi. Miji yote mtakayowapa hao Walawi jumla yake itakuwa miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. Yani miji sita ya makimbilio na 40 mingine ya kawaida. Jumla inakuwa miji mingapi? Inakuwa miji 48. Miji 42 ya kawaida, miji sita ya makimbilio. Tena katika miji mtakayotoa hiyo miliki ya wana Israeli, katika hao walio wengi mtatoa miji mingi, na katika hao walio wachache mtatoa miji michache. Kila mtu kama ulivyo urithi wake atakaorithi atawapa Walawi katika miji yake. Lakini nifafanue kabla sijakupa kitabu kingine. Hii miji ilikuwa ni miji sita mwanzo ya makimbilio. Miji mitatu ilikuwa ni ng'ambo ya Yordan. Na Mungu alimwambia Joshua, Joshua, niliwahi kumwamuru Musa. Wapi? Tuliposoma kwenye kitabu cha Hesabu. Hapa alikuwa anaambiwa Musa, nabii Musa. Sasa nabii Musa ameshakufa. Aliyechukua hatamu ni nani? Joshua. Sasa Mungu anamwambia Joshua, niliwahi kumwambia Musa atengeneze miji sita ya makimbilio. Sema miji ya makimbilio. Na sasa Musa amekufa. Miji mitatu ni kando ya Yordani, mto Yordani. Lakini miji mingine mitatu ni pale mtakapoingia katika nchi ya Kanaani. Hii miji ni ya makimbilio. Ikitokea mtu amefanya baya kama la kuua, huyo mtu akawahi kukimbia akiingia kwenye miji hii ya Walawi, haruhusiwi kuuawa. Mtaishi naye kama ndugu na kumtunza. Nimwambia mwanzo, sehemu ya makimbilio ni mahali pa kutafuta amani wakati wa taabu. Sasa tuangalie Joshua. Nena wewe na wana wa Israeli waambie haya, Toeni hiyo miji ya makimbilio ambayo niliwaambia habari zake kwa mkono wa Musa, ili kwamba mwenye kuua mtu asiyemuua mtu awaye yote pasipo kukusudia na pasipo kujua apate kukimbilia huko, nayo itakuwa ni mahali pa kukimbilia kwenu, kumkimbia huyo ajilipizaye kisasi cha damu. Kama damu za watu zinamwagika, kama watu wanauawa, kama watu wanakufa, kama watu wanapata mabalaa, panatakiwa pawe na miji ya makimbilio. Hawajanielewa Tanzania hawa. Naye atakimbia miji hiyo mmojawapo, katika miji mmojawapo, naye atasimama hapo penye malango, penye maingilio ya lango la huo mji, kisha atanena neno lake masikioni mwa wazee wa mji, nao watamtia kwao ndani ya mji na kumpa mahali ili apate kukaa kati yao. Na kama huyo mwenye kujilipiza kisasi cha damu akimwandamia, ndipo hawatamtoa huyo muuaji kumtia mikononi mwake huyo. Hii ndiyo karantini ya kibiblia. Na waomba Wakristo tutengeneze karantini yetu sisi hapa. Tuifanye miji kuwa karantini yenyewe. Kila anayeingia humo, tuko nyakati za Pasaka ambapo malaika mharibifu alipita juu. Huu ni mji, huu ni mji, hii ni nchi. Hatuhitaji mabalaa hapa.
Oh yes.
Kwa umeelewa, Israeli kulikuwa na miji sita, mitatu ng'ambo ya Yordani na mitatu ilikuwa kule Kanani walipoingia, na hii ndio ilikuwa maarufu, ambapo mtu alipokimbilia hakulipizwa damu, hakuuawa. Mfano wa nchi ya makimbilio, Gosheni. Gosheni ina sifa mbili. Mwanzo tunaona wanaita mji, wana Israeli walipoingia ikaitwa nchi. Kimsingi ni mji, lakini kitendo cha wana Israeli kukaa pale ikawa nchi yao. Gosheni ni mji mmojawapo katika miji kipindi kile cha Misri ya zamani, na huu mji uko mbali kidogo, maili kama 6500 plus kutoka ilipo mji wa kawaida kuliko ilipo Misri ya kawaida, lakini ilikuwa ni empire ya Misri, Goshen. Na uliitwa ni mji wa Gosheni ambao unamilikiwa na Farao, lakini walipowekwa wana wa Israeli ikaitwa nchi ya Goshen.
Oh yes.
Mwanzo 45, fanyeni haraka mwendee baba yangu mkamwambie hivi, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kwa Bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie, nawe utakaa katika nchi ya Goshen. Ni nchi sasa, sio mji tena. Nao utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako, yote ulionayo, nami nitakulisha huko. Ndio maana mwanzoni mwambia maeneo ya makimbilio ni mahali ambapo tafuta mahitaji pia ya maisha. Hii story wengi mnaijua, ambapo Yusufu alitupwa akauzwa kule Misri, wakamtia jela. Yusufu alipokaa jela, maandiko yanasema kuna siku alitoka kwa haraka haraka tu, nienda haraka, akaja akawa ni mmoja wapo wakuu katika Misri. Ndugu zake kipindi cha njaa wakaja kutafuta chakula, akawatambua akawaambia, mimi ni Yusufu mliyeniuza, msiniogope, rudini kule mkamchukue na baba yangu na ndugu zangu wote mje nao hapa. Mkifika hapa nitawapatia sehemu, kuna mji unaitwa Gosheni, ila nyie mkikaa pale ni nchi ya Gosheni. Yusufu anaongea bila hata kuongea na Farao. Jamaa na mamlaka tayari. Anasema inachagua eneo hili ni kuwa Gosheni. Which means uchaguzi wa Gosheni uko katika vinywa. Na ndio maana Joshua anawaambia Wanaisraeli, nyie wenyewe chagueni miji, toeni miji iwe Gosheni. Na tangaza tuitoe Tanzania iwe Gosheni.
Oh yes.
Hebu angalia kwenye Gosheni wanaoamua iwe Gosheni ni sisi. Karuska dabahatia. Kwani Joshua alisemaje? Aliwaambia watu kama Musa kuambia mji fulani uwe Gosheni, uwe makimbilio. Musa hajasema mji fulani uwe makimbilio. Alisema baadhi ya miji yenu itakuwa ni nini? Makimbilio. Kwa hiyo Joshua akawaambia chagueni nyie. Chagueni nyie. So wao wakachagua miji sita, mitatu ng'ambo ya Yordani na mingine kule Kanani kuwa makimbilio. Hata Yusufu hakuwa na discussion hapo.
Waziri hapo. Eti mnaonaje pale makimbilio pa Wayahudi? Aliamua mwenyewe. Mkishakuja hapa nitaweka Gosheni.
Oh yes.
Tunaamua kama kanisa.
Oh yes.
Tunaamua kama watu wa Mungu. Tunaamua kama kanisa. Tunaamua kama wateule kwa maombi tuliyoomba, na leo tunahitimisha. Tanzania ni Gosheni. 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 Tanzania ni Gosheni.
Oh yes.
Hey! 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 Wapi bendera? Wapi bendera? Tuketi. Katika hali ya kawaida, katika itifaki, katika protokali itakayo Yusufu akakae na Farao. Yusufu amwambie Farao hivi, ndugu zangu wanakuja, ninaomba wakae Gosheni. Hajafanya hivyo. Akawaambia, nendeni mwambie baba na ndugu zangu wakija, watahifadhiwa wapi? Gosheni. Watakimbilia wapi? Alafu ameshapanga ndo anaenda kwa Farao. Akamwambia Farao, leo wakati tunasimamia kugawa chakula kwa njaa iliyoipiga nchi nzima, ipiga dunia nzima, nimeona ndugu zangu. Wale ndugu zangu nilioona, naomba wakae wapi? Gosheni. Wakristo, kuna vitu nitakiwa ende uombe hata barua, upeleke barua ya kazi. Lakini kabla hujapeleka barua ya kazi, wewe umeshaamua mimi HR hapa. Receive it, receive, receive, receive. Which means tuna uwezo sisi wa kuandaa mambo katika roho. Alafu huku tunaenda tu kufuata formalities, kawaida zao za wanadamu. Yusufu anaongea na ndugu zao, mkija anaweka Gosheni, afu anaenda kujikosha kwa Farao. Naomba ndugu zangu wakija wakae Gosheni, wakati alishaamua tayari. Tunayo mamlaka ya kuamua. Tunayo mamlaka ya kuamua kwa katiba ya mbinguni, kwa serikali ya mbinguni, na tumeamua leo Tanzania ni Gosheni. Viongozi wetu, rais wa nchi hii, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi hadi wa kata, hadi wa kaya na raia wake, tuko Gosheni. Tuko Gosheni. Tuko Gosheni. Tuko Gosheni. Tuko Gosheni.
Oh yes.
Watu wanashangilia, mimi najua sababu. Labda yule ambaye anaangalia hajaelewa. Ni kwa sababu anajua kinachopatikana Gosheni ni nini. Hebu kaa tuwape faida na wengine wasioelewa. Wasiojuza mnashangilia nini? Tanzania kwa Gosheni maana yake nini? Tuwape na wao wapate kujua. Tuwaeleze. Kutoka 9:26. Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini. Kumbuka tunaongelea Gosheni kama makimbilio. Na Gosheni tayari Biblia inaitaja kama nini? Nchi. Tayari ilikuwa nchi, na aliyefanya kuwa nchi ni nani? Yusufu. Anasema watu wangu mkija mkakaa pale ni nchi. Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamuinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Lakini wewe na watumishi wako najua kwamba ninyi hamtamcha Bwana Mungu bado. Umeona Musa anasemaje? Ya kwamba ataleta mvua katika nini? Katika Misri, mvua ya mawe, mateso. Lakini kumbuka katika Misri kuna eneo linaitwaje? Na ningekusomea mabalaa yote, nitakusomea mabalaa baadhi. Anasema hiyo mvua nitaileta kwa sababu watu hawamjui Mungu. Wanatakiwa mjue Mungu. Nitaleta pigo. Lakini kumbuka inapoletwa pigo katika Misri kuna watu Gosheni. Je, Gosheni inakuwaje? Kadhalika nchi ya Gosheni peke yake. Kadhalika nchi ya Gosheni peke yake, waliokaa wana wa Israeli, hakutakuwako mvua ya nini? Umesikia ile mvua? Mistari ya mbele kulikuwa na mvua inafanyaje? Inaletwa katika nchi yote ya Misri. Nikuonyeshe nyingine? Ziko nyingi, nitakuonyesha chache. Sura ya 10:23. Musa anasema nitaita mvua ya mawe hapa Misri. Misri ni including Goshen. Lakini spiritually kumbe walikuwa washaitenga. Zikuwa nchi mbili, wenyewe wanaendelea kujua ni mji mmoja wapo. Kumbe Kristo ameshaitenga ni nchi tofauti. Wengine wameenda kujua Tanzania ni mojawapo ya hiyo dunia, kumbe tushaitenga, inajitegemea yenyewe. Kuna kipindi Musa akamwambia Mungu, Mungu akaipiga nchi yote ya Misri na giza na nini? Hakuna TANESCO. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala kuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lockdown. Haijaanza leo. Lakini inatakiwa iwe wapi? Misri. Aje. Inatakiwa iwe Misri hiyo.
Oh yes.
Hawakupata kuondoka mtu alipokuwa kwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Haya makao ni wapi? Makao yalikuwa wapi? Nani aliamua iwe Gosheni? Wakina nani wataamua hii Tanzania kipekee? Sema sisi waombaji. Nione bendera yako. Sema sisi waombaji. Vigelegele wapi? Wapi vigelegele zaidi? Tanzania ni nchi ya makimbilio. Tangu mwanzo, hata historia inaeleza. Viongozi wengi wamekimbia kwetu hapa. Mugabe aliyekukimbilia hapa. Waasisi wa mataifa mengine ya kusini mwa SADC walikuja kwetu hapa. Tumewatunza wengine Dodoma mpaka wamezaa Dodoma hapo. Wametusahau siku hizi, hata wameacha familia zao hapo. Wengine wametunzwa Arusha, wengine Tanga. Hii ni nchi ya makimbilio bwana. Hii ni Gosheni bwana. Nahitaji watu waje kutafuta chakula hapa kwetu. Tulime kwa bidii, waje kutafuta chakula kwetu. Tuwe na amani, watafute amani kwetu hapa. Tuwe wastaarabu, watafute ustaarabu kwetu. Tumeamua iwe Gosheni. Tumeamua iwe Gosheni. Tumeamua iwe Gosheni. Hivi unajua sisi tunalisha nchi ngapi? Unajua watu wangapi wanategemea bandari yetu? Unajua watu wangapi ambao bandari ikifungwa leo wanakufa na wao? Sisi sio Gosheni. Sisi sio Gosheni. Sisi sio Gosheni. Kwa Mungu, kwa sababu sisi wanategemea wengi, atulinde na janga, tuendelee kukaa. Tunazo sababu za kumwambia Jehova, tuepushe na hili janga, tuepushe na madhara. Tunaombea hata wanaougua waendelee kupona. Mungu anapoendelea kutulinda, hatulindi kama sisi, anatulinda kwa sababu ya wengine pia. Kuna nchi zinatupigia kelele sisi tuingie ndani, wa bila kujua sisi ndio tunasababisha wao wanapokea mizigo yao kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Oh yes.
Kwenye bandari ya Tanga. Sisi ni Gosheni katika ukanda huu wa SADC, Afrika Mashariki. Hakuna bonge la nchi kama ya kwetu. Kama unyanyui mkono utaniambia umetuma kutoka wapi? Hehe. Piga kelele Tanzania kama Gosheni.
Tanzania kama Gosheni.
Sema tena.
Tanzania kama Gosheni.
Sema tena.
Tanzania kama Gosheni.
Sema tena.
Tanzania kama Gosheni.
Karabasudia. Nafikiri nimeongea vya kutosha kwa masomo yangu yote ambayo nimekuwa nayo juu ya nchi. Somo langu la mwisho ni hili ya kwamba Mungu ametuteua. Mungu ametuteua tuwe Gosheni. Pengine umeme hakuna kwetu, upo.
Oh yes.
Jirani aonana jirani, si tunaonana. Fulani hauzi, si tunauza. Mungu aibariki nchi hii. Ninaomba tubarikiwe. Viongozi walindwe, wapewe hekima. Viongozi waache rushwa, waache ufisadi, waache upendeleo, wawe na roho njema. Tuishi kwa amani, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Sisi ni Gosheni ya Bwana.
Wow! Nchi mnajidharau nyie tu. Ni kwa sababu hatujapata usimamizi mzuri wa maliasili tulizo nazo. Tunao wajanja wachache wachache wanaotunyonya. Tuna maliasili nyingi mno. Tusidanganywe. Tukizisimamia kipasavyo, watatukimbilia sisi. Jipende kama nchi. Tangu leo nikuone una bendera ya nani? Nikuone, jaribu tu. Jifanye kama umejisahau. Kwa kuzingatia maneno haya, nilishirikiana na waimbaji kanisani, wametunga wimbo ndani ya siku moja na kufanyia mazoezi siku ya pili na kurekodi siku ya tatu. Kwa hiyo najua wanaweza kufanya zaidi walivyofanya, watafanya kwa wakati mwingine, lakini nilitaka angalau tunapomaliza maombi haya tumalize na huu wimbo maalum kwa ajili ya taifa la Tanzania tulioutunga wa Goshen. Kwa hiyo tutapata muda sasa, wewe uliyeko hapa na unanitazama, wa kwenda kusikiliza ni maombi yako ndani ya wimbo. Baada ya hapo nitatamka maneno mawili matatu. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza tangu mwanzo wakati nafundisha masomo haya ya taifa, na najua umebarikiwa na unaipenda taifa lako na utaliombea zaidi.
Kuna mali ambapo salama haikomi, wingi wa furaha, utulivu, shwari na amani. Hata upepo ukivuma sana, hapaguswi na tufani. Watu wenye kibali, nchi yao kama Gosheni. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Tumechaguliwa tu warithi wako. E Bwana, uko upande wetu, hakuna adui. Oh, Tanzania, the favor of the Lord is upon you. You're ever increasing, ever flourishing.
Tukikuomba,
Kama Gosheni tunakuomba, twasimama kama watu wako, we Baba.
tuwe kama Gosheni, Tanzania yetu.
Tunaomba
Hatutetereki, maana uko nasi, hatuyumbishi, maana uko nasi. Hivi ni nani wa kulingana nawe? Tena ni yupi wa kufananisha nawe?
Nasi tutakaa Gosheni, tutakuwa karibu nawe. Utatupa umaarufu, maongezeko na wingi wa mali. Tanzania ndiyo majibu ya mataifa mengi hapa duniani. Hii ni nchi uliyoichagua iwe kama Gosheni.
Yeah, huh.
Gosheni, Gosheni. Basi tujifunge kweli viunoni, dirii ya haki kae kifuani, utayari wetu uwe miguuni, injili ya amani ngao ya imani, chepeo letu ni lile la wokovu, upanga wetu ni neno la Mungu. Tukumbuke haki huinua taifa, bali dhambi hudidimiza kabisa.
Kabla ya mambo yote tufanye dua na sala. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali tumtegemee Mungu, maana yeye atafanya. Oh, atafanya.
Tunasimama kwa umoja tunaomba.
Tunakuomba Mungu, we Mungu, Mungu,
Kwa umoja
Oh, yeah.
Ibariki Tanzania tuwe kama Gosheni.
tuwe kama Gosheni. Ooh,
Tanzania
maana bila wewe hatujui. Tubariki Mungu, Mungu,
Mungu tunaomba,
Tubarikiwe.
Ibariki Tanzania tuwe kama Gosheni.
kama Gosheni. Oh,